Imagine colonialism imeingia hadi kwa vitanda. Nani alifunza wasee kumoan in English pale sasa mkiwa pale kwa mechi pale kwa kitanda? Eh? Muna moan in English. Hiyo bado ni effect ya colonialism. Let me tell you, hiyo ni effect ya colonialism. For real, hiyo ni effect ya colonial. Juu huwezi niambia kitambo, kitambo our great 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 grand ancestors wetu si bado walikuwa wanafanya hiyo maneno na hawakuwa wanajua kizungu, si bado walikuwa wana moan waki, ama walikuwa silent treatment, ile silent walking silent ile ya DJ Afro. Huwezi niambia hawakuwa wana, eh? Sasa hii ya nowadays ya kizungu bado hiyo ni colonialism. Hmm? Mi sijui utaichukulia aje, lakini utake usitake, hiyo bado ina way ni colonialism, bado inaendelea. Ukoloni ndio inaendelea bado kutufinya hadi huko. Unajua nimefikiria, yani sisi watu wakitoka huko majuu wanakuja huku, si ndio? Wazungu. Sisi ndio tutastrain venye tutaongea na wao kizungu. Hakuna mzungu anaweza jifunza ati Kiswahili akuje kuongea na nyinyi huku Kiswahili. Ukiona mzungu, wewe ndio utaforce kizungu yako mahali utaitoa. Ndio mfanye nini? You communicate with that mzungu, huyo mzungu fulani. Hakuna wewe utoka hapa uende huko majuu. Hmm? Unafikiria wata strain kujua Kiswahili wa kuongeleshe? Kitu ingine inanishangaza ni hata pale shule pale. Hmm? Sijui kama umesoma hiyo era, unapata yani ukiongea your own mother tongue uko kwa shida, yani unachapwa juu ya kuongea your own mother tongue. Lazima uongee ngoso, kizungu. Yani guys, ukiangalia hiyo, when you look at that ni, ukiangalia hiyo broader picture, utaangalia yani tuko deep rooted kwako, yani wakoloni bado wametushika, hata kama si physical, yani wametushika by the way. Lakini though unajua you cannot huwezi ekelea walimu ama shule. There's nothing huyo mwalimu ama huyo shule inaweza fanya, kwa sababu iko hivyo, like system ishasetiwa hivyo. By the way, unajua hata Afrika ilikuwa moja kitambo. Hii unasikianga sijui divisions, sijui nini boundaries ni nini. Wao ndio pia walituweke hizo boundaries. Wao ndio walitupimia nchi zetu venye zitakuwa zinatoshana. So lakini hata ukifikiria ndio tuko tuligain hiyo independence, lakini bado tuko chini yao wasee. Hmm? Yaani hao wasee wametushika ile design, wametufanya yani tuna depend on them. Karibu kila kitu, madawa, nini nini. So unapata sasa ati ukisema pale chini yule mtoto sijui ati afunzwe hiyo sijui ki mother tongue nini nini hiyo kilugha yao hiyo hakuna. Sasa lazima tu at some point atajifunza kizungu juu like system ishasetiwa, washatuweka ile design. Acha niwape example eh. Kenya, hapa Kenya kwetu tunatengeneza dawa ngapi? How many different kinds of medicine do we make hapa? Manufacturing industry yetu inatengeneza nini? Most of the crucial things, vitu zenye ni important lazima tutoe huko majuu. So, yani tumeshikwa kujitoa hapo manze ni kitu ingine. Mimi hata sijui na yani ni kitu ita take some time. Ni waache na hii saying fulani hapa hivi. A barber learns how to shave by shaving fools. A barber learn, mtu wa kinyozi anajifunza kunyoa na wajinga. Hawezi jifunza na mwerevu. Anaangalia huyu ni mjinga ama ni mwerevu, huyu anarada ama aradi, ndio anajifunza style mpya na wewe akigundua auradi we ni bongolala.